Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Naam, karibu kwenye ThePlug ya Dar24 na ndugu zako wa karibu. Mimi ni Harun Tambwe, niko na Dupling Master na unafahamu utaratibu wa ThePlug ya Dar24, lakini leo kidogo itakuwa tofauti kwa sababu unafahamu, inawezekana unafahamu vile vile kwamba tumepatwa na msiba mkubwa kwa taifa letu, msiba wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa hizi ambazo zimeibua hisia kali za watu na zimewagusa watu wengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Sasa tuko kwenye ThePlug ambayo mara zote imejikita katika kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na tasnia ya burudani Tanzania, kutoka kwenye viwanda mbalimbali ambavyo viko ndani yake kwa maana ya filamu, muziki na kadhalika. Na tunayo mambo kadha wa kadha ya kuzungumza kuhusiana na yaliyotokea, yaliyojiri kupitia ThePlug, hasa ambayo yanamhusu marehemu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwenye miaka yake mitano ya uongozi na namna ambavyo amejituma na kujitolea kuifanya Tanzania kufika hapa ilipo, si kwenye miundombinu peke yake na namna ambavyo nchi inatakiwa kwenda, lakini namna ambavyo aliwagusa vijana hasa wajasiriamali kupitia hizi sanaa, muziki, filamu na kadhalika. Dupa, kwanza awali ya yote pole sana na msiba.
Bwana shukuru, pole pia kwako, pole kwa Watanzania sote na Afrika na dunia.
Nashukuru sana bana. Naam. Naam.
Yeah.
Hii imekuwa ni taarifa nzito sana na mimi binafsi yangu imekuwa ni miongoni mwa taarifa nzito zaidi kwenye umri wangu, kwa sababu nadhani ni tukio la kwanza la kuondokewa na rais aliyoko madarakani, nikiwa tayari nipo kwenye mfumo wa maisha na nikiwa najitambua zaidi.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kiukweli kama ilivyowagusa watu wengine, kwangu pia imekuwa ni pigo kubwa.
Mm.
Mheshimiwa Rais 2015 aliingia rasmi madarakani na miaka mitano ya kwanza na hii theluthi ambayo tayari tulikuwa tumeingia baada ya uchaguzi uliopita mwaka jana, tumeona mambo mengi sana kwenye safari ya uongozi wake.
Yes. Mm.
Tumeona ahadi na utekelezwaji wa baadhi ya mambo mengi ambayo pengine mwanzo hayakuwepo.
Mm.
Miaka mitano ya JPM kwenye industry ya filamu ama sanaa in general, alama gani ambayo wewe kwako huwezi kuisahau?
Yes. Filosofi ya uongozi ambao tunauzungumzia ni filosofi kubwa.
Naam. Yeah.
Tukiangalia na imebeba vitu vingi sana. Tukiachana na dhana nzima ya uongozi tu peke yake katika upande wa maendeleo, sasa kama tunaona miundombinu na vitu vingine, lakini pekee tu rais alikuwa naweza nikasema alikuwa ni reflection ya kila idara.
Okay.
Kwa maana ipi? Kuna baadhi ya vitu, mikakati na misimamo yake na hata namna kuendesha mambo ilikuwa ina inspire hata mtu, inamuinspire hata mtu anaimba muziki, inamuinspire hata mtu anayefanya kazi yote ya sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tukizungumzia yeye au maisha yake, tunasherekea kiongozi ambaye alikuwa anatazamwa kama mtu ambaye ana inspire kila idara. Sawa bwana.
Naam.
Tumeona mengi zaidi tukija kwenye dhana ya maendeleo, tukiangalia miundombinu ndani yake, lakini bado sanaa ilikuwa na maisha.
Yeah.
Wasanii wetu wakaanza kupata exposure. Kupata exposure kwa maana gani? Wakaanza kupata seti nzuri za kufanyia video, kwa mfano madaraja ya Kigamboni, tukija tukiangalia flyovers, sehemu ambazo tulikuwa tunazifuata South Africa kwenda kushutia video na story ili zikamilike, tulikuwa tunaenda tunalipa pesa nyingi za kigeni kwenda huko, lakini mambo yakawa nyumbani.
Yeah. Exactly. Naam.
Tunaona yani, kwa hiyo tukizungumzia tunazungumzia mtu ambaye amefit kila idara. Ni kiongozi wa namna yake sana na ni mfano wa kipekee sana.
Kabisa. Naam.
Mm.
Na umezungumzia miundombinu, maana yake ni wazi pamoja na kuwa ni sehemu ya maendeleo kwa maana ya nchi kusogea kwenye hatua fulani, lakini umegusia seti hapo.
Mm. Yes.
Tulikuwa tukisafiri sana kwenda nchi za wenzetu kufuata mionekano mizuri ya maeneo na kadhalika, lakini tumeona kwa kiasi kikubwa hata tamthilia baadhi sasa hivi zinatumia majengo ya nyumbani, madaraja na kadhalika.
Mm. Sana. Definitely. Yes.
Lakini miaka mitano pia ya Mheshimiwa Magufuli tumeshuhudia ahadi na utekelezwaji wa mambo mengi. Lakini kabla ya hizo ahadi vile vile tumeona namna ambavyo wasanii wamekuwa rafiki na Ikulu.
Mm.
Tumeona namna ambavyo wasanii wameshirikishwa kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, mambo mbalimbali ya kiserikali, na baadhi yao pia kuhamasika zaidi hata kuingia kwenye siasa, na walioingia vile vile kupewa support ya kutosha kwa imani ya 100% kwamba wana uwezo wa kuwa ni vijana ambao wanaweza wakaleta mabadiliko kwa namna moja ama nyingine.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kuna jambo la arena ambayo ilikuwa ni moja kati ya ahadi kubwa ambazo mheshimiwa aliwahi kuzungumza kwamba Tanzania nayo iwe na sehemu maalum ambayo itakuwa inakutanisha watu mbalimbali, especially kwenye matamasha ambayo pengine yalikuwa yakifanyika katika viwanja ambavyo vilikuwa pengine havikidhi vigezo.
Yes.
Unaona, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Leaders Club kulikuwa na mvutano kidogo wakati fulani kwamba ilifika pahala watu hawawezi na muda unakuwa hautoshi.
Yes.
Ukifanya tamasha lako kwa muda zaidi, maana yake unawakera watu wengine.
Yes.
Sasa ukiwa na kitu kama arena ambacho ilikuwa ni moja kati ya mawazo ambayo mheshimiwa aliyashikilia sana, maana yake ni kwamba unakuwa kwenye sehemu huru ambayo ni eneo stahiki kwa ajili ya hilo jambo. Turejee kwenye kipindi cha nyuma kidogo hapa cha campaign ambacho kilitengeneza pia ukaribu mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais na wasanii.
Yes.
Tulijifunza nini?
Kipo kikubwa cha kujifunza. Kipo kikubwa cha kujifunza kwenye ngazi ya uongozi, lakini kwenye ngazi ya kila mtu kwenye anachokifanya.
Yeah.
Tukiangalia tukirudi nyuma kipindi Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, watu wengi hawakutaraji kama yeye ataweza kuwa sana yuko interested sana na sanaa, sasa muziki.
Sanaa.
Umeelewa? Kwa sababu jinsi watu walivyomtazama, jinsi alivyokuwa na mikakati yake, alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ni ngumu sana kujiengage huku.
Yeah.
Lakini alipoingia ikawa tofauti. Sijui umeelewa bwana, kuna baadhi ya wasanii hata ukiwauliza leo hii mimi naamini watakuwa wana mengi ya kusimulia.
Yeah.
Kwa mfano ukimzungumzia Harmonize.
Harmonize, yeah.
Harmonize ni mtu ambaye amepata exposure sana wakati wa Mheshimiwa Rais anapozunguka kwenye vikao tofauti tofauti.
Yeah.
Ile ni kukuza sanaa. Lakini sio Harmonize peke yake, wengi kina Zuchu, umeona walipokuwa wamepewa nafasi ya kutengeneza zile nyimbo.
Nyimbo ya wakati wa uchaguzi.
Lakini sio hiyo tu, narudi mpaka kuja kwenye arena. Rais kwa kupitia mawaziri, kwa kupitia watu wenye dhamana wa chini yake, wamewaita wasanii mara kibao, wamezungumza nao kuangalia mikakati BASATA, tunafanyaje mpate mirabaa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye alikuwa anagonga kila engo.
Yeah.
Mimi nikisema cha kujifunza, najifunza ni yule kiongozi shujaa ambaye alikuwa anagusa kila maisha ya mtu.
Yeah.
Alikuwa anagusa kila maisha ya mtu. Kwenye mpira wamezungumza ya kwao, kwenye muziki tunazungumza, kwenye filamu watazungumza, lakini ukija kwenye siasa pia watazungumza, kwenye maendeleo.
Yeah. Watazungumza.
Yani ni mtu ambaye alikuwa niseme ni maana halisi ya kiongozi alikuwa anahitajika.
Yeah. Unajua dhana iliyokuwepo kwa muda mrefu kuhusu industry, especially muziki kwenye sanaa zetu, hata filamu iliwahi kuonekana ni genge la vijana kufanya biashara fulani ambazo si halali, especially ngono and stuff like that.
Yes. Yes. Yeah.
Hiyo ilijijenga sana na ilipoteza imani kwa kiwango kikubwa, na pengine baadhi ya watu walihisi inawezekana hiyo dhana ikaathiri kabisa hata ukaribu wa serious sectors na hizi tasnia. Lakini tumeona hawa ndio watu ambao wamekuja kuletwa karibu na kufundishwa maadili ya namna gani waende. Nakumbuka mwaka 2019 mwezi wa 12 tulikuwa Kigoma kwenye maadhimisho ya miaka 10 ya Diamond Platnumz.
Yes.
Katikati ya ile show, bila mtu yoyote kuexpect, Mheshimiwa Rais alipiga simu. Umenielewa vizuri?
Yes.
Yale matamasha ambayo miaka kadhaa nyuma yalikuwa yakionekana ni matamasha ya kihuni, umenielewa vizuri, ambayo yanakutanisha labda vijana kutoka mtaani na kadhalika, ndio yale matamasha ambayo mtu wa hadhi ya juu zaidi anapiga simu kupongeza, unajua zile kuzungumza na wananchi. Ni moja kati ya taswira nyingine ambayo nafikiri kwa kiwango kikubwa ilitoa nguvu sana pia hata kwa wasanii na kadhalika.
Yes.
Lakini kuna tamasha pia nakumbuka liliwahi kutokea, sina kumbukumbu vizuri ni kipindi gani, ila ni mwaka jana, linasimamiwa na kituo cha EFM. Aliruka live pale na akazungumza live kutoka Ikulu na wananchi. Vile vile ni tamasha la muziki na kadhalika.
Yes.
Wasanii kama kina Dulla Makabila ambao pengine kulikuwa hapakuwa na uwiano. Unajua hata wakati wa nyuma kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanapata nafasi ya kwenda Ikulu, lakini kuna baadhi ya wasanii walikuwa hawawezi kabisa. Jambo ambalo mimi kwangu mpaka leo naamini ndio chanzo kikubwa cha ari ambayo wako nayo wasanii wengi kwenye kufanya kazi zao, hasa kwenye kufuata sheria na misingi.
Kabisa, kabisa.
Nini ambacho tutakikosa ama tutakimisi zaidi kwenye ukaribu wa Mheshimiwa Rais marehemu na industry hizi kwa kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia?
Kwa kipindi hiki nakiri tutakuwa tuna kipindi kigumu sana. Tutakuwa tuna kipindi kigumu kwa sababu ndo nuru ya safari ya sanaa ilikuwa inaanza kuchipua.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Ilikuwa inaanza kuchipua kwa maana kwamba yale mambo au zile ndoto ambazo walikuwa wakiziota watu labda wa mwaka 97 au miaka 2000, wale wasanii au wanasanaa kwa ujumla wa hapa Tanzania, ndio yalikuwa yanakamilika, yalikuwa yanatimia.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kitendo cha kufikia mpaka arena, inakuwa planned, kila kitu kinakaa sawa.
Mm. Mm.
Hizo zilikuwa dream za watu wengi Tanzania.
Yeah.
Tulikuwa tunaona Rwanda, tulikuwa tunaona wenzetu wapi Kenya, lakini sisi Mheshimiwa Rais akasema sisi lazima itokee.
Mm.
Lakini pia ile vijana wengi walikuwa kama sijui nisemaje Kiswahili fasaha kwa neno la Kiswahili, walikuwa wamepata motisha ule wa kuona da, kumbe hata serikali yetu inatambua tunachokifanya.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ile ilikuwa inatoa fursa kwa vijana nao kutoa ajira kupitia sanaa, which is Mheshimiwa Rais yeye alikuwa kama mtu ambaye anaamsha kwamba jamani, hichi ni kitu ambacho ni safi, na kwa wale wawekezaji waliowekeza kwenye sanaa, rais alikuwa akiwasupport.
Mm. Mm. Yeah.
Mara ngapi tunaona vijana wanaomiliki vituo ambavyo vinasimamia wasanii au kuwakuza, rais anawataja na appreciate kwamba fulani safi sana, naona mchango wako.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Kwa ile ilikuwa inatoa hamasa hata kwa mtu ambaye bado hajaanza kuwekeza kwenye sanaa, unaona mpaka rais anatambua, mpaka serikali inatambua kumbe hichi kitu kikubwa hiki kinaweza nikaheshimika, na yeye anatoa fursa kwa watu wengine.
Mm. Yeah. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa kwenye hili pigo tuliopata, tuna kipindi ambacho unajua kurudi kwenye piki huwa inachukua muda kama sio nguvu nyingi sana.
Mm. Muda ya.
Imetuvunja moyo, tumeumia, lakini niseme tu mipango ya Mungu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa tuishi katika zile legacy, tushike pale alipokuwa anasisitiza au anafanya, na hii sio nafikiri ni image nzuri, reflection kwa hata viongozi waliobakia wa nyanja tofauti tofauti.
Mm. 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 Yeah.
Basi hata kama kiongozi hakuwa sana kwenye kudili kuangalia labda niangalie sana nini, aone kama na yeye ameachiwa sasa amalizie safari.
Mm. Yeah. Nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu mmoja ni mdau wa tasnia ya burudani kutokea Kenya. Na moja ya vitu ambavyo alizungumza kikubwa ilikuwa ni namna ambavyo alitoa sifa za dhati kwa Mheshimiwa Magufuli. Alikuwa hai wakati ule. Na akasema pongezi sana kwa industry ya Tanzania. Huu ni wakati sasa wa mabadiliko na mapinduzi kwenye industry Tanzania.
Yes.
Hilo lilitokana na yeye kuvutiwa sana na namna ambavyo wakati wa campaign rais alikuwa karibu sana na wasanii.
Yes.
Uliona alianzisha mfumo wa kugawa kofia. Umenielewa vizuri, kitu ambacho kilitafsiriwa katika mfumo wa heshima.
Kabisa.
Unajua nikikuvulia kofia, nikikuvisha kofia means I respect you.
Kabisa. Sana.
Unanielewa? Kwa hiyo kile kitendo kiliwavutia wengi. Alianza na Diamond Platnumz, akaja na Harmonize, akaja na Ali Kiba, kina Zuchu, kina Rayvanny na wasanii wengine wengi.
Yes.
Kwa hiyo ile nafikiri inawezekana kwa sisi kwa sababu ni nyumbani, labda tuliona ni kitu ambacho okay, labda ni kawaida. Lakini kwa baadhi ya watu wengine nje ambao wanafahamu thamani ya hadhi na hadhi ya Ikulu, hasa kupitia rais mwenyewe, ilikuwa ni jambo kubwa sana. Sasa pamoja na yote hayo, lakini hili ni moja ya mambo ambayo yamewagusa watu wengi kama ilivyo.
Yes.
Na hapa kupitia mtandao wa Instagram ninamuona Mheshimiwa Waziri wa Habari Innocent Bashungwa ameandika kidogo kitu hapa. Anasema, hayati rais wetu mpendwa, jasiri, muonesha njia, umepiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza na imani umeilinda. Natoa pole kwa Watanzania wote kwa msiba huu mzito kwa taifa. Sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo imepata pigo. Tuwe na moyo wa subira, na kama ilivyo ada, tasnia zetu zitaendelea kuwa na faraja kwa familia ya kiongozi wetu na Watanzania wote katika hiki kipindi cha maombolezo ya kiongozi wetu mpendwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Umezungumzia legacy.
Yes.
Moja ya vitu vikubwa ambavyo mimi binafsi yangu naviona, kwa sababu uongozi wa Dr. Magufuli nadhani ndio uongozi wa mfano wa kuigwa. Na wakati wa nyuma tulikuwa tunajiuliza kwamba nani atakuja baada yake. Lakini kwangu na imani kwamba lazima watu wengi wamejifunza kupitia yeye. Hayupo atakayehitaji kulalamikiwa kwa uongozi mbovu baada ya uongozi mwema aliotuonyesha. Nilipata nafasi ya kufanya interview na waziri wa habari Dodoma wakati fulani, na tulizungumza vitu vingi, lakini miongoni mwa vitu hivyo mimi binafsi yangu nilibaini spirit ya Mheshimiwa Magufuli ndani yake.
Yes. Yeah.
Kwa ni wazi tayari kunao urithi ambao pengine Mheshimiwa Ameupachika ama amepandikiza kwa viongozi wake kadhaa, especially viongozi vijana ambao nao wanakuja vizuri na kadhalika.
Yeah. Yeah. Na nafikiri hata ile idea ya rais kuwa na vijana, serikali ya vijana, katika serikali yake kupenda kuwa na vijana wale ambao damu bado iko vizuri katika utendaji, ilikuwa kitu kizuri, kwa sababu mimi nafikiri alikuwa amefanya kama college. Naweza kaita college kwa sababu wengi wale walikuwa wanaona leadership inakuwaje.
Yeah.
Kwa hiyo wale ndio wamebaki. Kwa hiyo manake tuna uwezo kama tutaamua na watu watakuwa wazalendo, tuna uwezo wa kupata viongozi bora miaka kadri inavyokwenda, kwa sababu watu wengi waliokuwa kwenye serikali sasa hivi ni vijana, na vijana wamepata nafasi kubwa ya kushuhudia uongozi wa Magufuli ulivyokuwa ukisifiwa na ukiwa mzuri Afrika na duniani.
Yeah.
Kwa hiyo vijana wamejifunza vitu vingi, naamini bado tuko kwenye mikono salama kwenye kila nyanja.
Yeah.
Lakini mimi nishukuru sana kwa sababu aliweza kuwekeza nguvu kazi kwa vijana.
Yeah.
Vijana wapo kama hivi kina Bashungwa tumeachiwa na vijana wengine kwenye tasnia huku. Kwa hiyo bado tuko kwenye mikono salama. Na appreciate sana hicho kitu.
Kabisa. Yeah, ni pigo kubwa ambalo pia limesababisha kuahirishwa kwa baadhi ya matukio kadhaa. Profesa Jay alikuwa na jambo lake, vile vile tarehe 20 ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa album ya Mbosso, unajua zile, na baadhi ya events kadhaa zilikuwa zitokea tokea hapa, lakini zimewekewa kikomo kidogo ili kupisha shughuli za maombolezo ya msiba, unajua zile.
Yeah, yeah.
Na tutoe pongezi vile vile kwa serikali ya Kenya ambao pia wametuma salamu za rambirambi, ikiwa ni pamoja na kutumia siku 7 vile vile kwa maombolezo pale nchini kwao.
Yes. Yeah.
Mtazamaji, tutaendelea kuzungumza na wewe mambo kadha wa kadha mengi makubwa ambayo Mheshimiwa marehemu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyoyafanya kwenye industry mbalimbali za sanaa Tanzania. Unakumbuka kulikuwa kuna kitu kinaitwa Mama Ongea na Mwanao kwenye wakati wa campaign, ambayo ilikuwa ikihusisha wasanii wa kike wa filamu ambao kwa kiwango kikubwa walikuwa wameungana na makamu wa rais wa Tanzania. Yote haya yalikuwa ni katika kuleta mabadiliko kwa jamii na kutengeneza chachu ya maendeleo vile vile kuanzia ngazi ya chini mpaka juu. Tunayo mengi ya kuzungumza ambayo kwa wakati huu inaweza tusifikie kikomo. Kwa hiyo tutaendelea kufahamisha ama tutaendelea kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayomhusu Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, na cha msingi ni kuendelea kufuatilia vipindi vyote ambavyo vinatokea Dar24. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mimi ni ndugu yako wa karibu Harun Tambwe, nilikuwa na Dupling Master. Asante.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.